Bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo ikembea nambari moko as always 254 tuko ndani ya Halisi Trends hapa Bamburi, ambayo ni opposite Naivas Bamburi. Halisi Trend ndio ina trend kwa naongelea nguo kali kali, viatu vikali vikali, pochi kali kali za wanawake, wanaume, manguo. Yaani vitu vyote kinahusiana na kuvaa tu, pitia Halisi Trends Bamburi opposite Naivas hapo utatupata hapa. Kawaida kama moja ni follow, moja subscribe kwenye channel ya kwangu naongelea Tizo Media, upande wangu wa TikTok, pia upande wangu wa YouTube, na vile vile pia page yangu ya Umbea kama Tizo the Presenter. Bwana, tembea pale utakuwa unanifollow na kufollow back ikiwezekana pia, sio bwana. Niko na mwanangu Kailo hapa the Beat Killer ambaye ameachia album yake juzi tu, nadhani kama ina kama wiki hivi kama sijakosea. Naongelea The Tribe album, ngoma kama 11 kwa mpigo, ngoma nyingi sana. Hapo unajua nini? Leo kuna surprise. So kaa hapo unajua surprise ni gani kwenye hiyo album. Kuna vitu ambavyo viko ndani hivi havijaongelewa. Leo ni exclusive kabisa naviongelea Kailo the Beat Killer.
Niambie mzee.
Inakuaje mzee? Unyama kabisa. Mambo shwari.
Kama kawaida mzee, maisha yanaenda na mambo yanakuwa kila siku, mambo yani bien kabisa.
Maisha yanaenda. Bwana. Unyama kabisa. Kwa sawa. Kailo, mimi nikataka tufahamu, yaani kwanza nisonge karibu kidogo, nataka tufahamu vitu, nataka nifahamu mimi mwanzo idea ya Tribe album. Mwanzo kwa nini tribe najua ni kabila, tribe ni kabila. Mbona album ikapewa jina, maybe ilichukua muda gani kuandaa ile album?
Ile tribe ni a very big thing.
Yeah, sure.
Nilifanya kwa experience yangu ya life. It's like a thanksgiving kwa kile Mungu ametutoa mpaka sasa hivi tuko. Sasa tuko big things, big good. Unaona kila kitu iko bien sasa hivi. So ni kama shukrani. Pia ina story, ina history ndani yake ambayo nitaelezea hapo mbele kwa nini. Yeah.
Kwa nini ikaitwa Tribe?
Yeah, kwa nini ikaitwa tribe. Na pia wale wote walioimba pale ndani wameimba kulingana na kabila zao na taste ya kivyake vyake. That thing is very different. Yeah, kila mtu ameimba na creative yake. Ame express whatever it's inside yake. Yani kila mtu ameimba kuhusu kabila lake.
Oh, na 3.1 Maana ikaitwa Tribe, ah.
Nai. Ndio maana ikaitwa tribe. So ni 11 tribes.
Tuko na tribe ngapi Kenya? Si 54 tuko makabila kama 54.
No, 11 bado moja ndio iwe kama 12 disciple.
Sasa kupata sasa mzee. Bwana sawa, maybe nikuchukua muda gani kuandaa ile album?
Kama one year and a half.
Walai.
1 year and a half kwa sababu nakumbuka tukifanya na Belle 9 ilikuwa nyuma kidogo time.
Oh, ya kitambo kidogo kidogo.
Yote ilikuwa bado ni tribe album inatengenezwa.
Na wale hao watoto uliwarichi vipi?
Okay, niko na team tunafanya nao kazi, a very big team ambayo inafanya part kubwa sana. Kwa sababu mimi kama watu wanavyojua producer wako ndani studio sana.
Yeah.
Yeah.
Afadhali watoke kabisa.
Yani ni ngumu sana lakini wanafanya part kubwa, so wamekuwa wakifuatilia mambo nao, next time watakuja watajieleza part yao.
Oh, bwana.
Yeah.
Bwana sana nakubali. Tangu sasa nadhani uachie ningeta mwanzo before tuendelee. Kailo, kwenye ile album nzima wewe, ngoma gani ambayo ni favorite ya Kailo ni gani?
Ngoma gani?
Favorite yako? Yaani ukipita unaiwasha unasikiza tayari.
Zote. Zote mimi nazipenda yani.
Unasikiza sana.
Kwa sababu ni lazima ningezisikiza nikazipenda alafu nikaziachia. Singeachia ngoma ambayo sipendi. Nimekwambia ngoma zote ndani yangu nimeexpress whatever is inside mimi kama producer, kushirikisha wasanii ambao wameimba kulingana na originality zao. Yeah.
Msanii gani ambaye maybe alikuwa ana ugumu kumpata ama mtu ambaye alikuwa na ugumu na maybe kumalizia ngoma, vitu kama hizo, kama gani kwenye ile ngoma, kwenye ile album?
Wote wamekuwa rahisi lakini Adasa amenisumbua kidogo.
Labda kwa nini?
Sijui lama kwa sababu ni ladies, hawa ma ladies hawa.
Oh, ndio maana album iko na mtu mmoja pekee yake wa kike.
Lakini ladies sijui ni wote ama ni nini, lakini huwa wana maneno yao kidogo correspond, so unajua. Lakini Adasa alinisumbua sana.
Sasa ndio maana ile
Umeelewa?
nimekuelewa, nakuelewa. Sawa, so labda pia kuna ningetaka kufahamu pia wale wasanii wote ambao sababu ndani una Masauti msanii mkubwa, kuna kina Happy kina Keo, Susu Mila ndani wasanii wote ambao wana majina bro, Idi Singa wote walikuwa kwa ile album.
Najua mziki ni biashara na kila mtu ana mipaka yake, lakini hii nimekwambia ni tribe. Kila mtu alitamani kufanya kitu katika uelewa wake. You understand? Hii music iko pale ni music ya understanding sana. Lazima ukuwe na hekima fulani ndio uelewe mambo.
Yeah.
So kulipishwa, hakuna mtu ambaye alikutisha do pale.
It's more, yani you cannot buy a service. Yeah? Object, anything that is an object mtu anaweza nunua, but a service cannot buy.
Oh, ni mtu mwenyewe ndo nini?
Mtu akikuitisha kitu ni appreciation, sio ati umelipia, kulingana na service. Ndio unapata fundi wa Bamburi si sawa na fundi wa town, na the same thing, kwa sababu service ile ni service.
And the same thing.
Yeah.
Na the difference now. Ibwana sawa. So sasa hii album imetoka, Tribe album, naona nadhani kama umeachia lyrical video moja nimeiona ile yafanya. Siko umetoa ngapi but nimeona moja so far mimi kimimi yani. Lakini pia ningetaka kutamani pia baada ya album kutoka, wale wasanii ambao maybe wote uliwashirikisha pale ndani, watu yani tulitarajia labda tutaona pia wao wana push, yani pia wao wana post, lakini mzee kusema tu ule ukweli ni kama hii album umeachiwa peke yako. Sijui kama unaizungumzia swala kama hili, labda kwa nini umekuachia?
Okay, kuna mambo mengi yanakuja na siwezi weka kama ni kuachia kikweli, kwa sababu wengine bado wako out na mambo mengi nadhani, but kuna mambo makubwa ambayo tunapangia kama launching na vitu vingi, so I think bado haijakuwa release officially. Yeah, so things zitakuja zaidi na zaidi na watacheza live music and good arrangement and all that, so yeah.
Au sio?
Yes.
Bwana, nimeona ngoma pale ndani pia, kuna ngoma pale umeifanya na ukaniambia kwamba hii ngoma ulifanya na babako mzazi. Nimeona mzee akipiga magitaa fulani pale hivi. Hebu tunaweza zungumzia kidogo ili happen. Unajua kuna watu wanadhani labda Kailo, yani hii kitu ni kama ni muziki uko ndani ya damu yako, yani kitu ni familia, wote wako hivyo. Yani ifika time mpaka unamshikisha babako ngoma, ilikaje?
Ndo nimekuambia kuna kitu nilitamani kufanya kwa maisha yangu, kwa sababu mimi tangu nilikuwa mdogo najua baba yangu mzazi ni mwanamuziki na amecheza na yeye ndo ametufunza mambo mengi sana. So wakati mimi nimekuwa official producer nikatamani kumshukuru yani kupitia ile nyimbo, so ndo maana nikamweka pale katika Tribe. So kila mtu amefanya creative yake kulingana na kitu ambacho inamuinspire kufanya. Ile music ni spiritual sana. Si music ya hivi hivi, ni ukisikiza inaweza kuheal somewhere.
Hivi kama swali nikuulize tu, production nalipa Mombasa?
Yeah. Wewe unajua mimi napeleka gari gani? Mimi naona napeleka gari gani bro?
Na gari gani?
Ah, uliza yule mtu yoyote ako karibu yangu.
Hiyo gari ndio niangalia vizuri gari hapo nje hapo.
Sasa ile ni ya pili, ya kwanza kabisa. Muulize Dogo Rich mimi nilikuwa napeleka gari gani?
Hiyo ni true production.
True production ni nini nyingine?
Au si?
Mziki inalipa ukifuata vitu fulani. Usipofuata vitu zako za mziki haiwezi kulipa. Kwa mfano, hata ukaenda shule mwaka mzima na hujaregister mtihani, hautafanya mtihani. You understand? So wewe unaweza kuwa unaimba ukifikiria wewe ni musician complete, kumbe hujafanya vitu fulani vya kukufanya ukuwe musician complete.
Au sio bwana?
Yes.
We, bwana sawa. Nimeona pia sasa hivi nasemaje Kailo. Ya juzi nilikuwa na Kidis hapa hapa. Hii position unaiona hapa. Juzi nilikuwa na Kidis the Jembe hapa. Nikamuuliza kama maybe anafikiriaje utoaji wa album kwenye eneo letu huku haswa, ama do you think kwamba Kenya iko tayari na album za wasanii wetu, kwa sababu album nyingi zimezoea zikitoka but zinaenda but zinapotea hivyo. Hata juzi tunaona Kelechi ametoa album, tunaona Gigi Kaka ametoa album, na wewe pia umeachia album. Album ziko nyingi. Lakini do you think soko letu liko tayari na albums?
Yeye akasema nini?
Chris alisema kwamba yeye kwake yeye hata waitoa album, kwa sababu kutoa album kwake ni kama ni kupoteza time, kwa sababu it's like afadhali upush ngoma moja ambayo inaweza kufikia kwa engo zote kuliko kupush album nzima, inakuwa kidogo ni kipengee. Kwa upande wake yeye akaona kabisa haoni haja ya kutoa album. Si upande wako?
Okay, mimi siwezi mjudge maoni yake, but kulingana na mimi I don't do music for business that much. You understand? So maybe tunapishana hapo. Mimi I express music through my life na ninavyoishi na society niko na watu gani ambao express through spirit, yani sijui nikwambie aje. So labda yeye anafikiria ngoma itafikia nani, mimi nafikiria kufanya kitu kizuri, so maybe
Oh, tofauti yako na Kidis ni kwamba yeye anafikiria kwamba itamfikia nani, wewe unafikiria utafanya kitu kizuri, au sio?
so kwake yeye akiona kutoa album ni kwa sababu labda vitu vyake ambavyo haviko sawa, but kwa wale ambao wanaofanya usivunje wenzako moyo.
Usivunje wenzako moyo. Wewe kama ulipata hard time, si kila mtu anapitia hard time ku make it in music. Kuna watu wanatoa ngoma moja mbili, they blow. Hey, don't give experience yako kwa mtu. Kila mtu ana journey yake ya kupitia. Yes.
Hivi Kailo, wewe kama producer unadhani ni kwa nini ama unadhani ni kitu ambacho kinasumbua soko letu la muziki hasa sana sana? Unadhani ni kwa ni mashabiki ndo hawako tayari, ni investors ndo hawako tayari, ama nini lifanyike yani hasa kwa muziki yetu? Sasa kuna point fulani uko umegusia hapo kwamba kama labda unadhani unasema watu ni wale wale daily ndo wanapewa vitu. Hiyo point hebu jaribu kui describe.
Okay, this is how it is. Katika maisha kuna circle ya maisha. Sawa. Unajua kuna watu hata hawatumii pesa ya Kenya hapa Mombasa, wanatumia dola tu. Ndio, na wako Mombasa, na hata aweza kuwa hajui picha ya Kenya pesa iko vipi. So ukikaa kusikiza wasanii fulani utawasikiza hao, but the music is wide. Kuna wasanii wengi wanafanya mziki huku wakali. Kuna vijana wamekuja wadogo wanafanya vizuri, wakina sijui MK sijui nani, you see, wakali sana. Sikiza mziki in general, lakini ukitaka kusikiza mtu fulani alafu useme wasanii wafanye vizuri, now you are making a mistake. Wacha watu wapate uhuru wa kusikiza kila mtu, then wajaji wao, itakuwa poa sana, kwa sababu the music I relay kwa mtu na maisha yake. Haiendi hivyo mziki. Ukijudge wao wakijudge hivyo mtu wanajudge kulingana na feelings, but hakuna mziki pale. Ati msanii nilisikia ile msanii sijui amekula muguka ndo akafanya no. No. Ukijudge msanii na maisha yake, now you are it's wrong. Wewe sikia kile kitu unataka kusikia. Yeah.
So kuna mmoja au nyingine unaambia kwamba labda unahisi kwamba kuna watu ndo wanapendelewa kila siku ni wao wao ama kitu.
Because wame master the game.
Yeah.
Yeah. Wame master the game in a business way. Yeah, huwezi blame wewe, you don't invest in business. Alafu unalalamika. Unalalamika nini? No, unafaa uinvest kwa hiyo kitu. Uione italipa ama haitalipa. So wame master the business way.
So cha kufanya kifanywaje yani sasa hivi nini lifanyike?
Wewe kitu natakana wewe kama unataka kupata, go for it. No matter what. Tafuta producer mkali kama Kailo akufanyie hit. Tafuta director mzuri kama nani ufanyiwe hit. Tafuta marketer mzuri akufanyie. Hauna watu wanauza mpaka mashamba kwao ili wa invest kwa muziki. That's how much you love music. You understand? Na if you want to any business ikue poa, watu wengine wanachukua paka loan kuinvest in business. Mbona wewe usichukue loan uinvestie muziki? Alafu wewe mwenyewe huwezi, wakati ukilipwa 20,000 yako ya kazi ya muziki, wewe unaenda fungua boutique ama nini ambayo wewe msanii hauna experience na boutique.
Wewe yako ni mziki.
Hii yako ni muziki na unaogopa kuchukua ile pesa yako uliyopata na muziki kuinvestia muziki. Ndio maana watu wanafeli, wanasema watu wanafeli, si ati hawafeli, wao wanafanya standard yao, but wangekuwa wanachukua wakiekezea katika hiyo biashara yao, haungewaona pale.
Sio bwana.
Wao wanaamini hata wako radhi wakafungue car wash. Nilisikia wengine wanafungua kinyozi. Una understand lakini? You understand me bro?
Mimi nakuelewa kabisa mzee.
Yes. Yeye mwenyewe haamini ati yake kama ile pesa nikiwekea hii ngoma ni hit, maisha yangu yatabadilika.
Umenifungua macho sana vile ujue tu, lakini at some point ni kama unani-inspire kipango hivi. Au sio bwana?
Yes.
So yani tuseme tu kwamba watu hawaamini katika kazi zao.
That's why they every time repeat hapo hapo kila siku. Kila siku. But this world is very big. Wewe sikiza yule msanii wako unapenda, utosheke. Usiambie watu wamefeli. No. Watu wanatengeneza pesa, wanafanya mziki vizuri sana na wanatengeneza pesa na hata hawajulikani. Hata wasanii mnaoona wengine wako maisha mazuri sana na hawataki kuwaonyesha tu, kwa sababu wanajua kiwaonyesha labda mtakasirika wengine. Sisi ndo tumemtengeneza amefika pale, sasa ameanza kutuonyesha magari tukakasirika. You see, so sometimes they play low but wako tu poa.
Hivi kama una mpango wa kusaini msanii?
Yes, nikipata creative person na mzuri na nini na hana uwezo, I can push na naweza mwekezea pesa mingi sana na akashtua dunia.
So far umeona mambo kwa eneo letu.
Spot kadhaa, but I'm still looking, yani nipate the best kwa sababu sitaki kusaidia Mtu alafu nijutie mbele. Yeah, nataka mtu nikiona ni clean kabisa, ni clean.
Tumeona hata hizo kwenye hizo malebo wengi sasa wanaanza kutoka, wengine si mara migogoro migogoro, vitu kama hizo.
Ni kwa sababu wengi wanasaini watu kulingana na feelings.
Feeling ndo maanisha nini?
Yaani ameona huyu mtu oh, ni mkali tena basi kwao, you understand?
Oh.
Music haiendi hivyo ama ni kijana ana adabu bro.
Hao watu wana fail.
No way.
Bado sign talent, una sign.
You understand? Sasa ile wakati feeling imeisha, unaona mtu hana haja kukaa pale kwa sababu hakuna feeling tena. Sijui kama unanielewa.
Mimi nakusoma kabisa.
Eh, hiyo ndo taabu sasa. But mtu akisaini talent, ndio maana unaona zile major labels kule majuu watu hawatoki kijingajinga juu amesign talent.
So far so good Mombasa sasa nadhani kuna label ambayo inajaribu.
Wanajaribu kwa sababu siwezi jua mifuko yao, but they try.
Haya, sema nadhani label gani ambayo inajaribu kupush msanii wake so far?
Lebo sijaisikia nikisikia msanii akisema niko kwa lebo fulani, wengi ambao nishaisikia ni hao tunafanya nao kazi wetu 001 hao. Nishasikia Dogo Rich nishamsikia ako kwa lebo. Echo, yes. KO pia nishaisikia ni kama anafanya na watu kazi, watu fulani ambao wako close naye. So I think wanajaribu sana, wanajaribu sana kwa sababu bro, wanapitia mambo pia, si rahisi hivyo, si rahisi hivyo. Ingekuwa ni rahisi kila mtu angekuwa star huko, na nani hataki kuwa star?
Kama na posta.
Hey.
Ya juzi ulikuwa na Happy C akasema kwamba yeye sahii Mombasa haoni label inaweza mchukua yeye ama haoni management inaweza mchukua yeye kwa sababu vitu amefanya yeye ni kama pia ni kama 90% amefanya mwenyewe, so it's like haoni maajabu yote ambayo yanafanyika kwenye hizo label. Speaking of Dogo Richie, speaking of nani akina kwa Kuba pale na hizo zingine zingine, do you think kuna label ambayo inaweza chukua msanii ikamsimamisha vizuri kabisa Mombasa?
Okay, kwa mimi siwezi jua PC alikuwa anamaanisha nini, but mimi na believe very different.
Kwa ulimwengu wako kabisa.
Mimi yani ndio maana unaniona ni katika mimi kutokea tokea vitu nyingi si sana. Ana make sense labda kwa sababu you don't need, hauwezi kuwa unataka mtu kwa maisha na hakuongezei kitu. Yeah? Kila mtu anataka kukaa na mtu ambaye anamuongezea ki. So I'm a teacher by the way, music teacher. So ukiniona na kuexplainia polepole you understand that. Tafadhali, si kila mtu ana
Wa gitaa. Mimi ndio nifunze gitaa peke yake tu kwa huko.
utakuwa guitarist mbaya hii dunia, watu washangae, so yeah.
Au sio? Nakubali mzee. Hebu ongelea album yako mzee, ongelea album yako.
Bado mambo mtapata mambo sana.
So in short umesema ile haijalaunchiwa rasmi.
Bado nilikuwa nataka watu wasikie nini inakuja. Yeah.
Au sio? Lakini kuna some inaitwaje launching pia umesema kuna launching bado.
Kuna launching bado, kuna official videos, tume shoot video na Belle 9 kali, yani mambo. Yeah, moja after nyingine, video moja after nyingine, video moja after nyingine, zote. Nakwambia itakuwa very different.
Au sio?
Watu wa Mombasa wamechangamka bro. Watu wanafanya vizuri bro. Watu, kila msanii sasa amejua the way to go. You understand? Kila mtu amechangamka na creative yake. Wewe ngoja tu uone mambo huu mwaka na mwaka ujao utasikia muziki wa Mombasa uko wapi.
Au sio?
Yeah.
Lakini sasa mbona swala la ushirikiano kati ya maproducers mbona huonekani? Kuna shida gani hapo?
Nakwambia tupatie muda sisi tuliokuja saizi. Tunamaliza hiyo yote hiyo.
Au sio? Na pia unapata point hapo.
Ndio nakuelewa. Lakini sasa hiyo yote itaisha, wacha hesabu tu miaka kama 2.
Au sio?
Utaenjoy sana. Utasikia tu muziki wa Mombasa uko vipi.
Yeah. Bwana nakubali sana Kailo the Beat Killer, jana ataongelea mambo mengi sana kuhusiana na album yake. By the way, mimi mwenyewe sijemu na Kailo akiwa hivi. Kailo yuko, yaani ukimwangalia ukiwa kama unaongea na Kailo unajua mostly huwa ana speak his mind eh. Alafu mostly pia ni kitu ambacho yeye akiongelea kitu ambacho kiko kutoka rohoni mwake yeye mwenyewe anakifeel. Alafu najua kulingana vile namuona pia Kailo, yani Anaongea out of, inaitwa out of the box. Yaani haoni vitu hivi tu, yeye anaangalia mbele sana unajua. Hata mimi kama unanielewa vinaongea pia mimi. Okay, watch interview utaelewa chenye nakisema hapa. Kailo ni mtu mwenye different sana sasa hivi. So kutoka kwangu sina la ziada, labda kwa hilo naita kumalizia na vile vile pia mitandao kila mahali.
Kwa wote wanaotusupport Mombasa, everyone support, unaisupport msanii yoyote, endelea hivyo hivyo, hata wewe kuna mahali mtu atakusupport one day. Yeah, so we support hivyo hivyo, yet vitu vikubwa vinakuja, so keep on supporting us.
Mitandao.
Kailo to everywhere. Boop. Yeah.
Kutoka kwangu pia mimi sina la ziada. Tizo Media.